Moja story ambayo sasa hivi imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kile ambacho Harmonize pamoja na rebo yake Konde Gang iliweza kukifanya siku ya jana, na tunafahamu kabisa kwamba mmoja msanii ambaye sasa hivi pia ameweza kufanya vizuri kupitia albamu yake Afro East, lakini pia jana aliweza kumtangaza rasmi msanii wake ambaye ni msanii wa kwanza kwenye rebo hiyo kusainiwa, na kitu ambacho watu wengi walikuwa wakijiuliza kwa muda mrefu kwamba kwa nini Harmonize hawezi kumtangaza msanii wake mpya, lakini kwa upande wake alikuwa akisema kwamba anafanya hivyo kwa sababu hajajipanga. Ukiangalia ameweza kulipa milioni 600 kule Wasafi, lakini pia amekuwa akifanya vitu vingi. Tuliona kwenye uzinduzi wa albamu ya Afro East aliweza kuandaa vitu vingi, lakini pia alitumia pesa nyingi kuandaa uzinduzi huo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Harmonize aliweza kuwafahamisha mashabiki zake kwamba tayari ameweza kumsaini msanii mpya ambaye atakuwa ndo msanii wa kwanza kwenye rebo hiyo ya Konde Gang, lakini pia akaandika ujumbe mrefu ambao pia ulikuwa ukisema hivi: nafsi inaniambia Mungu anayetoa na kubariki vipaji ndiye Mungu gawa upendo katika nyoo za waja wake safi na nyeusi. Binafsi natambua uchanga wa kampuni inayonisimamia, pia natambua changamoto tulizotoka kupitia punde kifedha. Naamini kinachotufanya mpaka tuwe hapa leo ni dua zenu pamoja na upendo ambao ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama unavyotambua, mambo haya ya kusimamia msanii ama wasanii yanahitaji uwekezaji mkubwa sana. Licha ya kujinyima, kujichangachanga tunakoendelea nako, lakini haijawa sababu ya kuruhusu vipaji ama ndoto za vijana ama kijana yoyote mwenye kipaji zipotee. Shukrani sana uongozi, kiukweli kabisa mlipaswa kufocus zaidi na mimi ili kuendelea kufungua milango zaidi na kuendelea kuitangaza Bongo Flava, lakini mkasema hapana, ikamua mkajinyima, na kwa mapenzi ya wananchi basi kijana mwenzetu atimize ndoto yake ili yeye pamoja na familia yake ipate lau faraja. Asante sana kwa nia ya dhati kwa msanii mwenzangu ambaye naamini kabisa katika kipaji chake ama tunu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Naweza sema bila shaka haya ikitokea siku siimbi muziki tena, naamini Ibraah ni mtu ambaye hataweza fanya kila ninachofanya 100%. Kwa heshima kubwa sina budi kukukaribisha rasmi Konde Gang brother Ibraah. Naamini kwa pamoja tunaweza kuwa njia ya kupeleka muziki wetu another level, na kesho kufungulia vijana wenzetu njia waliopo mtaani, watoto wa kimaskini kama sisi. Ni kuombe tu uamini katika wananchi watakao kupokea na kukusikiliza, ndio wanaweza kubadilisha maisha yako na kusisitiza kuwapenda na kuwaheshimu. Pia ni kuombe wewe rafiki unayesoma ujumbe huu, andikia neno moja tu ambalo unahisi litamfariji, kumtia moyo na ukawe katika ya watu wa mwanzo kabisa waliomtakia heri ya mafanikio mema katika safari yake anayoanza leo hii. Kijana wetu Ibraah, pia unaweza kumfollow kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, akaweza kuorodhesha pale mitandao ya kijamii ambayo ameweza kutumia ama anaweza kutumia sasa hivi. So huo ni ujumbe ambao alikuwa ameweza kuandika rais ama CEO wa Rebo ya Konde Gang Harmonize na kuweza kumkaribisha msanii wake mpya ambaye anafahamika kama Ibraah. Lakini comment za watu zikawa nyingi sana. Wapo ambao walikubali kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya, lakini pia kwenye watu wengi wanasema kwamba kuna wapo ambao pia watatoa comment ambazo zitakuwa tofauti, kwamba kuna wengine watakuwa hawakubali kile ambacho ameweza kukifanya. Wengine wanasema kwamba Harmonize kabugi kumtangaza msanii wake sasa hivi kwa sababu angalia siku kadhaa ambazo zimepita, rebo mzima WCB ambayo pia ilikuwa ni uongozi wake Harmonize kabla hajatoka pale, uliweza kumtangaza msanii mpya ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu, na of course amepokelewa kwa ukubwa sana. Lakini pia watu wakasema kwamba ndo msanii ambaye sasa hivi anasumbua kwa sababu uwezo wake wa kuimba, lakini pia nyimbo yake, aina ya muziki ambao anaofanya, watu wakasema kwamba ni kipaji halisia kabisa, kwa sababu ni msanii ambaye of course amekuwa kwenye mazingira ya muziki, kwa sababu hata mama yake msanii huyo ni Khadija Kopa. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba Khadija Kopa yuko kwenye muziki muda mrefu sana. Lakini wengine wakasema kwamba Harmonize kwa nini hawezi kumtangaza msanii huyo sasa hivi, au ndo tayari ameona kabisa kwamba Afuate na hii kiki ambayo ya Wasafi kwamba ametangaza msanii wake na yeye kwa upande wake akaweza kumtangaza msanii wake. Sasa tukirudi nyuma, kuna interview mbalimbali ambazo Harmonize aliwahi kufanya, akasema kwamba kutangaza msanii atakuja kutangaza, lakini ina haraka sana kwa sababu anatakiwa kujipanga. Lakini pia tukiangalia kwamba Harmonize sasa hivi ameweza kuachia albamu yake Afro East, kwa anatumia nguvu nyingi kuitangaza, kuipromote albamu yake ifike mbali zaidi. Kwa hiyo tulitegemea kuona Harmonize hatangazi msanii kwa sasa hivi kwa sababu ana mambo mengi ya kufanya. Ukiangalia nyimbo zake zimekuwa na copyright sana. Kwa hiyo tulitegemea kuona Harmonize akishughulikia matatizo hayo ambayo yamekuwa kimkumba sana, ili baadaye aweze kusetu sehemu moja kwamba anafanya kazi zake za uhakika, lakini pia hana changamoto yoyote ambayo anakumbana naye. Lakini bado kwenye changamoto, lakini bado anatangaza msanii wake. Na tunafahamu kabisa kwamba ukitangaza msanii utumie nguvu kubwa ya kipesa, lakini pia kuandaa kazi zake. Na tumeona kwa upande wa Diamond Platnumz amekuwa wiki mzima hii hapa na posti vitu vya Zuchu tu ambaye ni msanii wake, kwa sababu anamkaribisha ili watu wazidi kumfahamu na kumsikiliza, ili naye pia hawezi kupata support kama ile ambayo anapata yeye. Sasa kwa upande wa Harmonize tunafahamu kwamba wiki kadhaa ambazo zimepita aliachia albamu yake Afro East. Ilipokelewa kwa ukubwa sana na bado akaendelea kuipromote, na tukategemea kuona kwamba Harmonize sasa hivi hatuachia project yoyote kwa sababu anazidi kuipeleka albamu yake ya Afro East kimataifa zaidi. Lakini sasa hivi amekuja kuachia msanii, kwamba nguvu yake lazima ihamie kwenye msanii huyo kuhakikisha kwamba anaachia nyimbo, na tunafahamu kabisa kwamba msanii akitangazwa lazima watu wamsikie, wasikie ladha yake, wasikie kipaji chake. Kwa hiyo yeye ametangaza msanii lakini bado hajaweza kuachia nyimbo yoyote. Lakini pia leo asubuhi Harmonize akaweza kuposti akasema kwamba muda wowote na wakati wowote basi uwezo wa kijana huyo ambaye ameweza kumtangaza jana, ambaye anafahamika kama Ibraah, ataweza kuachia nyimbo mpya na kuonyesha uwezo wake kwa wale mashabiki ambao wamempokea vizuri, kwa sababu tukiangalia hata kwenye akaunti yake ya Instagram baada tu ya kutangazwa kuwa na followers 480, lakini baada ya kutangazwa hadi sasa hivi ni kama masaa 10 na yamepita, ana followers zaidi ya 22,000. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo amepokelewa kwa ukubwa, lakini watu wakazidi kuunganisha hiki ambacho kinaendelea kwa Harmonize pamoja na yule msanii ambaye ametangazwa kule Wasafi, Zuchu. Unajua Zuchu baada tu ya kutangazwa, kwanza kabla hajatangazwa alikuwa na followers 60,000, na baada ya kutangazwa pia masaa kama matatu yakapita akafikisha followers 100,000. Lakini ukiangalia kwa Harmonize pamoja na hawa Wasafi, kwamba Wasafi wana fan base kubwa. Baada ya kutangazwa wakaweza kuposti timu nzima ya WCB. Tunafahamu timu ya Wasafi ni kubwa sana. Kutangazwa msanii huyo, story mzima ambayo ikazidi kutrend kwa mitandao ya kijamii, lakini pia Insta mzima ikaanza kuchafuka kuhusiana na msanii huyo ambaye Wasafi wameweza kumtangaza. Sasa baada pia ya kutangazwa na Harmonize pia ameweza kumtangaza. Kwa hiyo watu wanazidi kusema kwamba baada ya Harmonize kumtangaza pia msanii wake, mashabiki wa Harmonize wamejaribu kulipa kile ambacho kimeendelea siku ile ambayo Wasafi waliweza kumtangaza msanii wao, na tuliona jinsi ambavyo walipokelewa kwa ukubwa, lakini pia hata nyimbo yake hadi sasa hivi na siku tatu kwenye mtandao wa YouTube iko trend namba 2, lakini pia ina viewers zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo amepokelewa kwa ukubwa, kwa sababu ni msanii mchanga, msanii ambaye ndo kazi yake ya kwanza kwenye rebo hiyo ya Wasafi, lakini baada ya siku tatu ametimiza viewers milioni 1. Ni kitu kikubwa sana na inaonyesha wazi kwamba amepokelewa kwa ukubwa. Sasa baada ya kuona mafanikio haya ama fan base hii ambayo imempokea wa Wasafi, watu wakasema kwamba tuone kwa upande wa Harmonize itakuwaje, kwa sababu Harmonize ameweza kumtangaza msanii wake lakini bado hajaweza kuachia nyimbo. Lakini baadhi ya watu bado hajasikia nyimbo ya msanii wa Harmonize, lakini wapo ambao wanasema kwamba atakuwa mkali, wengine wanasema kwamba hatakuwa mkali kwa sababu za wao ambazo wanazijua. Kwa sababu mimi kwa upande wangu siwezi kusema kwamba mkali ama sio mkali, kwa sababu bado hajaweza kuachia nyimbo yoyote na hatujajua, hatujamfahamu zaidi, lakini tutategemea kuona kitu kikubwa, kwa sababu tunafahamu tena kwamba Harmonize alikuwa kwenye usimamizi mzuri wa Wasafi, ana vitu vingi ambavyo anavifahamu, ana funzo mazuri ya kwenye rebo hiyo ya Wasafi, kwa sababu ndo msanii wa kwanza ambaye aliweza kusainiwa kule kwenye rebo ya Wasafi. Lakini pia sasa hivi ameweza kuondoka, amefungua rebo yake Konde Gang. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tunatarajia kuviona kwa Harmonize, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa na vitu vingi vya kufanya. Ukiangalia ameweza kufungua headquarter yake ya Konde Gang, kwamba yani makao makuu ya Konde Gang, kwamba yoyote ambaye atakuwa na shida ama ana issue yoyote ambayo anataka kuongea na Harmonize anaweza kaenda ofisi zake za Konde Gang, na of course kama unavyoona hapo ofisi yake ni nzuri na Wiki kadhaa ambazo zilipita tulimuona Harmonize kwenye duka moja la furniture, aliweza kununua baadhi ya furniture, akasema kwamba ametumia pesa nyingi kuhakikisha kununua furniture ambazo zitakuwa zikipamba ofisi yake mpya ambayo ameweza kuifungua na kuizindua rasmi, na kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kuposti mjengo mzima ambao ameweza kuuandaa kwa niaba ya headquarter ya Konde Gang. So hizo ndio story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend kwamba Harmonize kwa nini ameamua kutangaza msanii mpya kwa wakati huu baada tu ya Wasafi kutangaza msanii wao, lakini pia unategemea nini kwa msanii huyu ambaye ameweza kutangazwa na Harmonize ambaye ni msanii wa kwanza kwenye rekodi lebo hiyo ya Konde Music ambayo sasa hivi hatujafahamu zaidi ni kwamba ina wasanii wangapi ambao watatarajia pia kutangazwa. So hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, lakini pia endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu kwa kugusa button alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kuniachia ujumbe wako mfupi hapo chini, itakuwa poa sana.